Wakili wa Baba Paroko, Padre Jenes, Katibu wa Askofu, Padre Gasto, wapendwa watawa, wapendwa kamati tendaji ya parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu hapa Uru, wapendwa waamini wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tupo katika kipindi cha Kwaresma. Kwa nataka kuangalia kama mpo. Wachache sana wameguna kwa sababu hamko kanisani. Tupo katika kipindi cha Pasaka. Sawa hapo? Ehe. Ndugu zangu, tunaendelea kumwadhimisha Kristo mfufuka, ambaye ni kweli amefufuka, yuko hai, yuko mzima, yuko kati yetu na anatenda kazi, yuko katikati ya kanisa. Mshumaa wa Pasaka unatoa ushuhuda, ni alama ya kwamba Kristo amefufuka kweli, yuko kati yetu, na yeye ndiye mwanga, mwanga wa ukweli, mwanga wa kweli za Mungu, shuhuda, shuhuda wa kweli na wa haki. Kwa hiyo leo tunapoadhimisha kumbukumbu ya lazima ya Mtakatifu Athanasius, mwalimu wa kanisa, askofu na mwalimu wa kanisa, tunaona anavyoshuhudia kweli za kimungu kwamba ndivyo ilivyo, kwamba Yesu ni Mungu na mtu hapo hapo. Mungu na mtu hapo hapo, sio mtu tu, sio mtu ambaye ni wa kiroho tu, anapenda mambo ya Mungu, anapenda mambo ya Mungu sana, kwa hiyo anafanana na Mungu. Hapana, Yesu ni Mungu, ni Mungu na mtu. Amesimama imara katika hilo. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye somo la kwanza, mimi nimeguswa sana kuona kwamba mitume wale walikamatwa wakafungwa, halafu baadaye yule alipotokea yule mshauri akawaambia lile baraza la wazee, nendeni taratibu na watu hawa, kama ni waongo ukweli utajidhihirisha tu, nendeni taratibu nao, isiwe kwamba mnapingana na Mungu. Basi wakashtuka kidogo, wakawaita kutoka kule gerezani, wakawachapa viboko. Wanawachapa viboko mitume. Mitume wa Yesu wanachapa viboko hadharani, lakini wanaendelea kutetea kwamba ni kweli Yesu amefufuka, yuko kati yao na anatenda kazi, na nguvu yao, nguvu ya Kristo inatenda kazi ndani yao. Ndio maana Petro aliweza kumuinua ile kiwete pale chini ya ule mlango mzuri, chini ya hekalu, ambaye alikuwa amekaa pale siku nyingi. Alizaliwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Sasa ni nguvu za Kristo mfufuka zinazotenda kazi ndani ya Petro ndizo zilizomuondoa anaposema sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti simama. Akasimama. Nguvu za mfufuka zinatenda kazi ndani ya mitume. Kwa hiyo mitume wameendelea kusimamia kweli za kimungu kwamba Yesu amefufuka, iwe iwavyo. Hapo tu wamesimama imara katika kutoa huo ushuhuda. Sasa leo wanaitwa na wale wazee wa baraza. Walisikiliza kidogo ule ujumbe wa yule mtaalamu aliyewaambia, nyinyi nendeni taratibu na hawa watu, isiwe ikawe kwamba mnapingana na Mungu, nendeni taratibu. Wakashtuka, akasema usikute. Lakini hata hivyo inasikitisha, wangepaswa basi kuwaita kule kutoka kule gerezani, alafu wawaambie tu waende nyumbani, lakini wamewachapa viboko. Lakini sikiliza kitu cha ajabu.
Wanafurahi kwa sababu wameaibishwa hadharani kwa jina la Kristo. Wanafurahi. Hebu fikiria hapo, wanafurahi. Wanafurahi kwa ndani. Kweli tumemshuhudia Yesu na mpaka tumechapa viboko mbele za watu, lakini hii si kwa sababu, ni kwa sababu ya Kristo. Tunafurahi kwa sababu tunamshuhudia mkombozi na Mungu wetu. Hilo neno, wanafurahi kuaibishwa. Kuaibishwa, hawalii, wamechapa viboko na wakaambia ondokeni na msiongee tena juu ya hilo jina, ondokeni. Wakafurahi kwa sababu wameaibishwa kwa jina la Kristo. Wewe na mimi mara ngapi unafurahi kwa sababu umeaibishwa kwa jina la Kristo? Bila shaka Athanasius aliteseka sana alipokuwa anatetea ukweli wa mwana wa Mungu kwamba yeye sio mwanadamu tu, yeye ni Mungu. Ni nafsi mbili ambazo sasa ni mtu mmoja. Nafsi ni moja, lakini ana maumbile ya aina mbili. Alisimama imara. Sisi ni mara ngapi hata basi tunashuhudia kweli za kimungu zilizoko ndani ya kanisa letu, zilizoko ndani ya imani yetu, zilizoko ndani ya maisha yetu ya Kikristo ya kila siku? Mara ngapi tunashuhudia? Ni mara ngapi tunathubutu kusali mbele za watu siku hizi? Tunapoingia kwenye gari kuomba safari njema, kumwomba Bwana Yesu asimamie hiyo safari, maana ndiye dereva mkuu. Kweli au uongo? Ehe, ni mara ngapi tunapoingia kule kwenye gari tunasali taratibu tu, yani unafanya ishara ya msalaba na kusema Bwana Yesu, wewe ndiye dereva mkuu, naomba utubariki zote, mbariki dereva wetu ambaye kwa kweli ni msaidizi wako tu na sisi wote anaotuchukua tufike salama. Asante Yesu, ninakuomba na kuanza kukushukuru, maana najua kwamba wewe ni Mungu utafanya. Alafu nafanya ishara ya msalaba. Ni mara ngapi? Sana sana, yani kama tunaogopa kuaibishwa, unachukua kanga na koti unajifunika usionekane, utapata aibu. Ni mara ngapi? Mara ngapi kwenye ulimwengu wa sasa hivi tunataka sisi mapadri, watawa na waamini wa Kristo kufanana na watu. Hatutaki ile hali yetu ionekane. Tunataka kufanana na ulimwengu. Hatutaki kuonekana kama mapadri. Kwenye magari tunaingia tu tumevaa tu kama watu ambao tu ni conductor, ni wataniboi, ni vijana wanaofanya kazi benki. Vijana wanaofanya kazi benki, au ni conductor wa basi, au ni anapakia mkaa, wamekaa tu. Vijana kama wazuri kama hao, ungekuta mjini utafahamu tena kwamba ni mapadri. Sio hawa, lakini nyinyi mko vizuri. Mara ngapi utakuta watawa tena? Zamani ulikuta wanapongojea gari hapo wanasali rozari. Tunaogopa tutachekwa. Ulimwengu wa sasa hivi sio wa huko. Wakikuona unasali rozari wanasema umeachwa na dunia wewe, out of date. Uko nje. Mara ngapi tunafanya hivyo? Kusali, kubariki chakula. Kubariki chakula. Siku hizi watu wabariki chakula. Just imagine Mwenyezi Mungu ametusaidia akatupa chakula tukajikuta mezani. Hawabariki chakula. Mara ngapi tunabariki chakula? Tunaogopa tutadharauliwa. Hatukubali, hatuko tayari kutangaza kweli za imani yetu, kweli za kiinjili, kweli za mafundisho ya dini na ya kanisa tuliyoyapata. Na kwa namna hiyo msifikiri kwamba tunakuwa tunateremuka. Maana Wakristo tunapotoka kule kwenye hali yetu tunakuwa wa kidunia, tunateremka. Si wa Yesu hivi tena. Wale mitume ni wa Yesu namba 1. Na Yesu huko mbinguni nafikiri alikuwa anafurahia sana kwamba wanafurahi kwa sababu wameaibishwa kwa jina la Kristo mfufuka. Sasa sisi tunapoogopa kuishi, kutangaza zile kweli, kweli za imani yetu, kweli za Ukristo wetu, kweli za mafundisho makuu ya katekesi, ya Biblia, Ya mafundisho ya kanisa. Halafu tunafikiri tuko vizuri. Sasa shida inakuja, sisi ni wanani sasa? Ni wa ulimwengu au ni wa Yesu? Kama ni wa Yesu, tuwe wa Yesu. Tutetee kweli zake. Kweli hizo zitetewe kwa dhati kabisa, bila kuogopa kwamba utaonekana wewe hujui dunia iko wapi. Sasa hivi kuna maumivu makubwa katika jamii, kwenye hizo familia zetu, juu ya kudhibiti mimba, juu ya kuondoa mimba, juu ya basi watu wengine hawataki kuzaa, kuna vitu vya ajabu huko. Lakini wakina mama, hata mama pale nyumbani anafahamu kabisa kinachoendelea kwa binti yake, anavyofanya fanya hayo mambo, hata kama ameolewa, hamthubutu kuambia simama imara katika ukweli wa maadili, acha vitu hivyo, hatuthubutu. Ukiongea tu utaambiwa kwamba wewe ni umeachwa na dunia. Hatuthubutu kuambia kwamba kuondoa mimba ni dhambi ya mauti, iwe iwavyo, hata kama ni ya siku mbili, ni dhambi ya mauti, na kitu hicho kisiingie kwenye familia hii tafadhali. Tunasema sasa ataaibika hapa, kama imeshakuja hivyo ataaibika hapa mtaani, hata yani huko shuleni itakuwaje? Ondoa tu. Mara ngapi wakina mama kwenye familia sasa hivi, kwenye familia za Kikristo, mmesaidia watoto kuondoa mimba? Hapo namna gani wakina mama? Hapo mpo au hampo? Ehe, mbele ya Mungu mtasemaje? Ni mara ngapi mnafahamu hata kinachoendelea, hata kama sio mtoto wako, lakini hamthubutu kusema ukweli. Unasema nikisema hii wataanza kunichukia, wataanza kunitenga, wataanza kusema mimi ni mno, mimi sitembei nao. Acha sasa, unatembea nao kwa namna gani? Unaficha ukweli wa maadili, ukweli wa kiinjili, ukweli wa nidhamu. Sasa ndugu zangu, ni lazima kweli sisi tunapokuwa kwenye hii sinodi, hayo ni mambo ambayo ni lazima tuyasimamie. Matatizo tulio nayo mengi sana katika nafsi za watu sasa hivi, katika familia, katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, yanatokana pia na sisi Wakristo kuto thubutu kusimama kwa jina la Kristo, kwa jina la Kanisa Katoliki, kutetea kweli, kutetea kweli zinazoendana na imani yetu, kweli za kiinjili, kweli za maadili, kweli za utaratibu wa Mungu katika uumbaji. Hatuthubutu kutetea. Tunakaa kimya, tunasema sasa, yani mtoto anakwambia sasa, mama yetu anasema yani eti sijui, yani usipo kwenda kanisani Jumapili eti ni dhambi, unapaswa kwenda kuungama. Eti mama hapo sasa ni dhambi kweli, yani lazima kwenda kuungama au nasema au ikoje? Ni kitu kama hicho mwanangu. Kitu gani hicho? Kitu kama hicho ni kipi hicho? Hicho kitu ni kipi? Hicho kitu kama hicho ni kipi hicho? Kwa nini usimwambie hicho kitu? Ni kitu kama hicho mwanangu. Kitu kama hicho. Amemaliza hapo. Unakwepa. Kitu kama hicho. Unakwepa. Ili asije akaseme mama kweli, mama anipendi, mama ananiambia mimi ukweli. Tunakwepa. Yaani haya masufuria ambayo yamejaa katika familia zetu sasa hivi na katika jumuiya zetu na katika mitaa yetu, tungevalia njuga kama Wakristo wa Katoliki hawangependa hivyo. Hawangependa hivyo. Yaani wanataka kusema ni mtindo wa maisha, na mama unasema tu acha. Sasa nasema sasa baba anakuja kijana wako anakaa kule Mbeya, nakwambia sasa mama, yani kuna huyu binti wangu nampenda, nilikuwa nataka kumleta hapa nyumbani, lakini sasa sijui ni mpaka si tunaweza tu kumleta alafu ndoa baadaye. Haya mambo ya sakramenti, haya mambo yenu ya sakramenti nafanya baadaye. Sawa tu mwanangu, na mimi kweli natafuta kamjukuu, naomba tu mlete kamjukuu kabla sijafa. Nalitoka mjukuu suria. Sasa pale hakuna ndoa. Huko nyumbani ni mazambi tu. Yaani hakuna, yani kijana ambaye ni suria ana ndoa yule. Ana dada wakati huko nyumbani. Ameamua kumchukua kwa dada, anaishi naye.
Ni madhambi tu yanatendeka katika familia zetu, katika jumuiya zetu, na zinamchukiza Mungu. Madhambi tu. Mungu alisema usizini. Lakini wako vijana wengi sasa walioko huko wamezaa tu mpaka watoto wawili watatu, wako kwenye hiyo dhambi kubwa. Wanasema wameoa wanamke. Na sisi tunaogopa kuambia ukweli. Hapa una mke, hapa una dadadadada wa kwako. Hairuhusiwi. Ondoa huyu dadadada kwenye familia. Siwezi kutaja nikiwa kwa altareni Siwezi kutaja huo msamiati. Siwezi kutaja huo msamiati. Lakini wako kwenye familia. Hatuthubutu kusema. Hawa watu wa namna hii wanatuondolea neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika familia. Huku kwenye familia kuna giza, lazima litoke. Hatuthubutu kusimama imara kama wazazi, kama jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Tunaficha ukweli, tunakaa kimya. Tunakaa kimya, ni kitu kama hicho tu, ni kitu kama hicho. Ndio lugha yetu siku hizi. Kitu kama hicho ni kipi hasa? Hebu kiseme. Ni kitu kama hicho, naomba mniache tu. Ndio ulimwengu kwa sasa hivi. Ni lazima tufikie mahali tuchukiwe na watu kwa sababu ya kusema ukweli, na tukose hata faida nyingine, vitu vizuri ambavyo tulikuwa tunapewa kwa sababu ya kusema ukweli. Potelea mbali kwa jina la Kristo. Kwa jina la Kristo hatutapoteza. Tunaposema kwa jina la Kristo, kwa kweli tunakuwa watu wakubwa tu. Kama sio leo ni kesho, atatuinua tu. Na atainua sana sasa wale tunaowasaidia, maana watakuwa wanaishi katika ukweli wa Mungu. Kumbe ndugu zangu mitume, katika kipindi hiki cha Pasaka tunapotembea nao wanatufundisha jambo kubwa sana ambalo limepotea katika nafsi zetu, katika familia zetu, katika jamii. Hatuthubutu kusimamia ukweli wa kimungu, ukweli wa kiinjili, ukweli wa maadili na wa nidhamu ya Kikristo, ukweli wa uumbaji. Mwenyezi Mungu aliumba mambo yaweje? Hatuthubutu. Sasa ndugu zangu, tunapokuwa kwenye sinodi tunamwomba Mwenyezi Mungu, na ndiyo sababu ya mazoezi kama haya tunayofanya siku hii ya leo, kukaa na Yesu katika Ekaristi kwa muda wa siku moja kwa ajili ya kumwomba atupe yeye ambaye yuko kweli mbele ya altare katika hostia takatifu. Nafsi ya Yesu ipo, alipenda kubaki na sisi kwa namna hiyo. Tunapenda aguze mioyo yetu, mioyo ya waamini wetu, mioyo ya watoto wetu, ya vijana wetu, mahali popote walipo. Yeye ana hizo mbinu za kuwatembelea kwa namna yoyote anayofahamu na kuchokoza mioyo na dhamiri zao kwamba wanavyoishi sio sawa, ni lazima kutoka huko. Mabadiliko yanahitajika, toba, kujitakasa ili warudi katika upya wana wa Mungu, warudi katika upenzi wa wana wa mfufuka. Ndio sababu ndugu zangu, haya mazoezi mengi mengi tunayofanya jimboni sasa hivi. Sinodi imekuja na imekuwa wazi kabisa kweli ni mpango mtakatifu wa Mungu tuwe na sinodi katika jimbo Katoliki Moshi, kwa sababu mambo hayako vizuri mengi sana. Mungu hapendezwi nasi. Mungu hapendezwi nasi. Jimbo la Moshi ni mahali ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa anaangalia kwa furaha kubwa, alikuwa anapata kitulizo kikubwa cha moyo. Alikuwa anangojea sana tusaidie wengine kwa sababu ya baraka nyingi mno ambazo ametupa, baraka za kiroho, imani. Imani. Akatujalia tukawa na imani imara kabisa, tukawa na katekesi nzuri kabisa, akatujalia mito mizuri ya ndoa. Kweli watu wengi hapa zamani katika jimbo letu wakaoa ndoa za heshima, wakazaa watoto, wakatoka huko wakawa watu, wakasoma mpaka huko juu huko, wengine wakawa mawaziri, wengine ni mameneja, wengine ni walimu, wengine ni maprofesa, wengine ni watawa, wengine mapadri. Lakini kwa sababu walitoka kwenye ndoa takatifu, ndoa zilizokuwa zimejawa na nidhamu, zimejawa na maadili, zimejawa na hofu ya Mungu, hofu takatifu ya Mungu.
Sasa hapo ambapo tulikuwa tunamtuliza Mungu sana, tunamfurahisha Mungu sana, tulikuwa faraja ya Mungu, faraja ya Yesu. Sasa hivi mambo hayako hivyo. Na sinodi inatualika turudi nyumbani, turudi hapo kwa mitume. Turudi hapo kwa mitume. Kwanza tukubali ukweli kwamba uko hivi. Naamini tunaamini, sijui kama tumeshabadilisha huko ndani yetu kwamba ukweli wa kweli za kiinjili zimebadilika, kweli za imani zimebadilika, kweli za maadili zimebadilika, kweli za nidhamu zimebadilika. Naamini hatujafuta huku ndani kwamba zimebadilika, lakini tunaoga. Tunaoga kwa sababu ya malimwengu yanatuvuruga vuruga, yanataka kutufunika, na sisi tunasema sasa tukitetea Mungu sisi tutaonekana kama wanani? Utaonekana wa Kristo. Utaonekana kama wewe ni wa Kristo, wewe ni wa Yesu, kuna shida gani? Lakini mwishoni watakuja kwako tu na kukuomba msaada, umefanyaje mpaka wakafikia hapa? Kumbe ndugu zangu, wakati wa sinodi katika jimbo letu ni lazima tuwe na huo uthubutu, uthubutu wa mitume, uthubutu wa mitume, na tukubali kwamba kwa kweli mambo hayako hivyo, tumekosea, na tusaidie wengine wale ambao tuko vizuri kidogo, tusiogope kuwasaidia wengine na kusimama imara kwamba mambo yako hivi. Mimi siogopi kuambia mapadri wangu kwamba ni lazima muvae kipadri. Nyinyi ni mapadri. Mimi siogopi, lakini wananichukia sio. Wanasema baba askofu kila wakati ni hilo. Mapadri tuonekane kama mapadri. Wewe una shida gani na sisi? Narudia hapo, maana ni mapadri wangu na ni lazima waonekane kama mapadri mahali popote walipo, maana wameshamwambia Yesu mbele ya altare kwamba sisi ni wako, wakatangaza rasmi. Kwa hiyo hiyo narudia tena na tena. Sasa wakati mwingine si wananichukia, wakati mwingine hata wengine wanasema ah, tumemwona tena yule, lakini mimi nasimama hapo. Lazima tusimamie hapo tu. Yaani mapadri hata vijana wasijiunganishe na vijana wa ulimwengu. Haiwezekani. Kwa mimi nawaambia kwa sababu nafasi yangu na wewe nyinyi wazazi huko kwenye familia mnasimama hivyo, mnaogopa mtachukiwa. Naogopa kwamba sasa nikimwambia ambia mtoto wangu alafu atanipa hicho kipesa cha pombe nitakipata wapi? Cha kachubuku sijui kachupa nitapata wapi? Ehe, unaogopa hiyo? Naogopa. Yaani chupa ya bia itapotea. Huko mbinguni si utaipata, utapata nyingi sana. Sasa ni lazima tuwaige hawa mitume. Tusiogope kuficha kweli za imani yetu, kweli za mafundisho makuu ya katekesi, kweli za mafundisho makuu ya maadili, kweli za mafundisho makuu ya nidhamu. Haiwezi kubadilika halafu tukafikiri kwamba tukifanya hivyo tu basi Mungu atafikia mahali abadilishe. Kuna barua moja imekuja katika mikutano ya sinodi na wamempelekea askofu. Wanasema, baba askofu, mnapoongea ongea yani juu ya masuria kwenye hii sinodi, wewe unaona masuria wamezidi, unafikiri Mungu anataka kutuambia nini? Yani eti anataka kuniambia Mungu anataka kutuambia tukae kimya. Yani huo ndio fashion. Kwa hiyo tukae, hatutakaa kimya katika hilo. Lazima tuseme tu sio sawa, mnaishi maisha da. Lazima tuseme tu kwa sauti kubwa, na tuwaalike na tuwaombee kwa namna zote nzuri. Lazima tuingie vitani, vita takatifu, kusema kwamba hapana, suria lazima watoke, uchawi utoke, matambiko yatoke, ushirikina utoke, ulevi utoke, mapombe kali yatoke. Turudi kwenye wana wa Mungu. Lazima tuseme kwa sauti kubwa. Eti baba askofu, wewe unafikiri ni kwa nini? Yaani anataka kuambia kwamba eti tukubaliane na hali ilivyo tu. Tukubaliane na hali ilivyo, tugonge tu muhuri tuendelee. Tuendelee katika uchafu. Tuendelee katika dhambi. Tuendelee katika kumchukiza Mungu. Hapana, lazima turudi nyumbani. Na tunaposema tunarudi nyumbani kwa Yesu, ni lazima basi tuthubutu, tuwe na uthubutu. Uthubutu. Tusiogope kusema ukweli kwamba tutachukiwa. Tusiogope. Tutachukiwa leo lakini kesho tutapendwa tu. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atuimarishe katika kipindi hiki. Tuko kwenye kipindi kigumu sana. Tunaishi kwenye ulimwengu mgumu sana.
Lakini bado sisi ni wapekee na tunapaswa kufurahi sana, maana tuna Yesu. Tuna Yesu wetu ambaye ni life. Yesu ni love. Yesu yuko anaishi pamoja na sisi na hashindwi chochote. Na tunapokaa naye siku hii ya leo kumlilia, achokoze mioyo yetu, achokoze mioyo ya vijana wetu kwa namna zozote anazozifahamu, tuweze kuona madhambi yetu, tuweze kuona mapungufu yetu, na pia hapo hapo atupe ujasiri wa Roho Mtakatifu wa kufanya toba, mabadiliko, kujisafisha, kujitakasa na kuwa weupe. Kwa hiyo tunapokuwa siku hii ya leo na Yesu, tumuombe pia atujalie neema hiyo ya uthubutu wa mitume, uthubutu wa hali ya juu, tukiwa tunamwangalia Kristo aliye hai, anayetenda kazi hata sasa hivi yuko na sisi kwa imani, yupo. Tumsifu Yesu Kristo.